Naitwa Augusto Elias, natokea kijiji cha Gonja, kata ya Pemba. Kumetokea ajali siku ya Alhamisi saa 2 usiku. Kuna ndugu yetu alikuwa na ugonjwa wa moyo. Siku hiyo alituita akasema, ndugu zangu, mimi nina tatizo, njoni niwaambie, kuna kikao cha familia. Sisi tukasema sawa. Kwa hiyo tukaenda pale. Sasa sisi tukaingia ndani, yule mwenzetu hasa ndani yeye hakuingia, akatufungia mlango akakimbia ndani kwake. Baada ya kukimbia ndani kwake, mimi nikatokea dirishani nikawafungulia wenzangu. Sasa tukasema twende tukamwangalie ndani kwake. Vipi, mbona alisema na kikao sasa akatufungia afu akakimbia ndani kwake, kuna nini? Sasa tukaenda kule tukamwambia, wewe mwenzetu vipi? Hebu fungua mlango, kwani wewe una tatizo gani? Wakati ulisema una tatizo unataka utuambie, mbona hukutuambia? Akasema sitaki, fungua. Akawa hataki, akasema kwa hiyo mnanilazimisha. Kwa sisi tulikuwa tupo mlangoni, kwa hiyo tunajaribu kusukuma ule mlango, kumbe mwenzetu hatukujua ndani alikuwa na petroli, akajimwagia yale mafuta mengine aliacha kwenye kidumu. Sasa akalipua ule moto, sisi ndo pale pale moto ukatupata. Kwa hiyo wakaja raia mwema wakatusaidia, wakatupeleka hospitali Kibati. Kufika pale tukapigwa huduma ya kwanza, tukapelekwa Bwagara. Bwagara nako tukapatiwa huduma ya kwanza, tukaambiwa twende Morogoro hospitali kubwa ya serikali. Kwa tulivyofika huku tunashukuru Mungu, sasa hivi huduma inaendelea vizuri. Kwa mimi hapa nashukuru niko mzima, na wenzangu nao hapo bado hali yao sio nzuri sana. Tulikuwa tunaishi kwa amani, tulikuwa tunapendana sana, hakuja kuwa hata na ugomvi siku moja. Lakini hata sisi wenyewe tunashangaa, ilikuwa tu ghafla. Mwenzetu kwanza siku hiyo alikuwa kazi hafanyi, sisi tulikuwa tunasafisha uwanja ili tumjengee mama nyumba. Tukamwambia mwenzetu vipi? Akasema mimi leo sifanyi kazi, nimechoka. Akasema haya basi sawa. Lakini siku hiyo hatukumuelewa, nyumbani hakai, yani kama mtu mwenye mawazo hivi. Kwa alikuwa anatembea tembea tu. Haya, chakula cha mchana kimeiva tukala, ndo hapo sasa cha jioni ndo akatuambia jinsi kwamba yeye anaumwa, kwa anataka atuambie, atueleze kwamba kuna kitu kinamsumbua.
Tunafanya uchunguzi wa tukio la kuchoma nyumba moto ambalo limetokea katika kijiji cha Gonja, kata ya Pemba, wilaya ya Mvomero, mkoa huu wa Morogoro. Tukio hili lilifanywa na mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Pasco Elias Paulo. Yeye ana umri wa miaka 18 na yeye ni mkazi wa kwenye mji huo ambako tukio lilitokea. Yeye kabla ya tukio aliwakusanya ndugu zake wapatao watatu, akiwemo mtoto mmoja mwenye miaka 12 kwa lengo la kuwapasha habari ambayo yeye alifikiria. Kwa hiyo badala ya kuwapasha habari aliwamiminia kimiminika kinachodhaniwa kuwa ni mafuta yenye asili ya mlipuko na kusababisha kuunguza nyumba yao ya nyasi ambayo imesababisha majeraha makubwa kwake yeye mwenyewe na ndugu zake hao watatu. Majeruhi wamelazwa kwenye hospitali ya rufaa Morogoro, ambao miongoni mwao ni Matias Elias, yeye ana umri wa miaka 34, mkulima mkazi wa kijiji cha Gonja, lakini Agustino Elias mwenye umri wa miaka 24, mkulima mkazi wa kijiji cha Gonja, na huyu mtoto anaitwa Angela Elias Paulo mwenye umri wa miaka 12, mwanafunzi mkazi wa kijiji cha Gonja. Hata hivyo, nadhaniwa kuwa mtuhumiwa huyu amekuwa na changamoto ya afya ya akili. Nimesema ni mwanafamilia wa ile familia, kwa hiyo wanamfahamu, amekuwa na changamoto ya matatizo ya afya ya akili wanavyosema. Kimsingi naye amepata majeraha makubwa na amelazwa naye hospitalini pale na yuko chini ya uangalizi wetu.
Mimi naitwa Devota Mshumbusi, muuguzi wa zamu, supervisor wa jioni ya leo. Tunakiri kupokea wagonjwa wanne kutoka Pemba, wilaya Mvomero. Walifika jana hapa saa 7:30 usiku wa kuamkia leo, na sasa hivi wapo wodini, hali zao zinaendelea vizuri, ingawa bado wagonjwa wawili bado hawajakaa vizuri na wamepata referral ya kwenda Muhimbili.
Jioni hii bado tunashughulikia hiyo rufaa ziweze kuondoka kwenda Muhimbili, lakini wawili wanaobaki wapo wanaendelea vizuri.
Ndio, kwa jina anaitwa Paulo Elias. Na nimekuja hapa hospitalini nimewapeleka wadogo zangu ili waweze kutibiwa kwa ajali iliyotokea hapa.
Lakini wakati huo huo jeshi la polisi mkoa wa Morogoro hivi karibuni tumemkamata mtu mmoja aitwaye Thomas Sebastian Winga. Yeye ana umri wa miaka 60, ni mkulima, ni mkazi wa Kiberege, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Yeye huyu anatuhumiwa kumbaka binti mwenye umri wa miaka 8 baada ya kumlaghai kwa kumpa machungwa kisha kuwa anambaka. Amekuwa akimbaka mara kwa mara. Kwa hiyo imefikia sehemu sasa binti amepata madhara na taarifa zimetufikia na sisi tumefanikiwa kumkamata yule. Upelelezi unaendelea dhidi yake kusudi aweze kufikishwa kwenye mikono ya kisheria.